Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Tunaingia kwenye ndoa hatujui malengo ya ndoa. Malengo ya ndoa tulionayo ni yale tuliotengenezewa ima na wazazi wetu au na jamii. Ndio hayo unaingia nayo, ndio malengo ya ndoa. Kwa hiyo mkifika huko ndani ni mtifuano tu, kwa sababu hamna lengo moja. Watu walio na lengo moja kwenye ndoa, they will never, they will never. Mkishapishana tu kwenye malengo ya ndoa, basi ndio unakuta mwingine ameolewa, alikuwa afanya ibada sawa sawa, sasa mwambie kwenye nyumba, mume anamwambia sala, lakini mwisho anamwambia sikiliza bwana, kwani mashehe ni wewe tu? Shaona mashehe wengi mimi. Sasa wewe umeniganda, ulipokuwa nao ulikuwa uoni kwamba mimi sisali. Mume anaambiwa hivi. Juzi nimeulizwa mimi na mmoja, sasa nafanyaje shehe? Mimi kila nikimwambia sali hataki. Malengo hayakuwa pamoja, na kutokujua lengo la ndoa ndio kunapelekezea hata tunakosea kwenye kuchagua. Wengi tunaoa kwa sababu zifuatazo. Kwanza, nataka kuepuka zinaa. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Ukimuuliza tu mtu atakwambia bana, naoa ili niepuke zinaa. Huyu ndio Abubakar minna. Hawa namna hiyo ndio kina Abubakar na Umar, ndio kina Bi Khadija, wanaooa ili epuke zinaa. Hiyo ni lengo la kwanza hilo. Lengo la pili, tunaoa ili kupata watoto. Na hilo nalo siku hizi halipendezi kwa sababu watoto wamekuwa na gharama. Alafu wengi tunaoa, wengine wanaoa au wanaolewa hasa wanawake kuondoa mikosi. Wanawake wengi wanafanya shiriki kwa sababu ya ndoa. Na kwa mganga anambia mimi nikipita barabarani hata wa kunitazama tu hakuna. Hata ukupiga mluzi tu pss, hakuna. Sasa ndio unaona waganga wamebandika mabango yao, wanajua wateja nyie, kuondoa mikosi na vitu gani na nini. Wanaelewa kwamba tuna wateja wengi ambao wanaona sijaolewa kwa kuwa ni mkosi. Hahesabu kwamba ni kadari ya Allah hiyo kwamba mimi sijapata, na pengine ukaiomba hiyo ikawa ndio sababu ya kwenda motoni. Ndio maana nimeongeza pale my family, my life, my. Inawezekana huyo mume ni sababu ya wewe kwenda motoni. Yauma yafiru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Ile swahiba pale imezungumzwa ni mke. Siku mtu atakamkimbia na mke wake au mume wake na watoto, wewe uko tayari mpaka kwenda kufanya ushirikina ili uolewe, kumbe huyo ambaye angekuoa Allah anazuia, anajua pengine ungeweza ukatoka kwenye dini kwa huyo. Sababu nyingine, wengi wanaoa au kuolewa kwa kutii wazazi. Hivi wewe Mwajuma mpaka leo hakuna hata huko nje anayekunani, mama anamzonga binti yake, wenzako wameolewa, angalia huyu kaolewa, huyu kaolewa, bado upo. Kwa hiyo binti anaolewa kwa sababu wazazi wanataka niende niolewe mimi. Pressure, unaona. Kijana naye kakabwa koo na baba, wewe nataka nione wajukuu mimi. Mpaka leo unaona nimekusomesha mfika hapa sasa, mpaka leo huowi tu, nataka nione wajukuu. Unaona, mmoja alibanwa na baba yake, mwisho akamwambia baba, sikiliza, unataka kuona wajukuu? Basi nitakuletea nikuonyeshe. Usidhani hawapo, wapo. Wapo mtaani kule, wapo wajukuu zako, nitakuletea nikuonyeshe. Naambia ndio. Yaani umezaa hujaoa, naambia sasa. Shida yako nini? Hivi baba nikuulize, mimi kama napata mayai kuna sababu ya kufuga kuku? Maana nikifuga kuku nikawatafutia chakula, wakiugua nilete madawa, anachukulia mke ni kama kuku wa kufuga. Mtihani mwingine. Sasa ndugu zangu, kwenye hili la ndoa niseme tu kwamba failure kubwa ipo kutokuelewa kwamba ndoa ni ayatun min ayatillah. Ndoa ni alama, ni aya katika aya za Allah. Kama mtaelewa, maana sisi tunasema tu mawadda wa rahma, anza mwanzo wa aya. Aya inasema nini? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wajala bainakum mawaddata wa Kwa hiyo utulivu na mawadda na rahma ni matokeo ya ndoa ikiwa ni aya min ayati la. Ndoa ikifeli kuwa aya min ayati la, hakuna utulivu, hakuna mawadda, hakuna rahma. Sijui tuko pamoja ndugu zangu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.